Habari yako mwana SNS, ni matumaini yangu naendelea vizuri kabisa. Another day, another Fix You episode. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo niko hapa kukuletea episode hii nyingine na mwalimu wangu safi kabisa. Huyu ni mhadhiri kabisa wa chuo, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Anaitwa Arbogast Kanuti. Ni mwinjilisti, ni kiongozi, ni mwandishi, ameandika vitabu viwili, kimoja na kifahamu Uhuru wa Kuchagua, Inuka Ule. Hichi kitabu nafikiri sijakitafuta bado, lakini nikikipata, unajua mimi mambo mazuri napenda kushare na nyie. Nimemleta hapa mwalimu huyu aweze kuzungumza kuhusu Women Identity Crisis. Ni neno la Kizungu lakini tutalitafsiri kwa Kiswahili ili liweze kueleweka na liwe jepesi. Nitamnukuu kwenye posti yake moja aliposti Instagram pamoja na Facebook. Nilivyoisoma nikasema ipo siku nitamtafuta mwalimu tutaizungumzia hii posti. Alisema hivi, alipata mwaliko kwenye fellowship ya wanawake na alienda kufundisha hii mada inaitwa Women Identity Crisis, mgogoro wa kujitambua unaowakabili wanawake. Wanawake hawahitaji nafasi nyingine zaidi ya Mungu aliyowapa tayari. Hawahitaji 50-50, yani 50 kwa 50. Hawahitaji kuwa sawa na wanaume. Wanawake ni bora zaidi na wamekuwa hivyo siku zote. Anasema hii habari ya kutafuta nafasi nyingine ndani ya ndoa ni mgogoro wa kujitambua, ambayo hiyo ndo identity crisis ambayo tutaizungumzia hapa siku ya leo. Kwa kipindi cha leo kidogo ni kizito, maana hii mada ni ngumu. Nilikuwa naongea na makuizi hapo, kasema hii mada kidogo leo tata, lakini tutaona namna gani mwalimu ataweza kutudadavulia kitu kama hiki tuweze kutoka na jambo, usio umetumia bando lako bure alafu ukawa hujapata kitu. Naamini utatoka hapa na kitu. Kwa karibu sana mwalimu Arbogast Kanuti.
Asante sana Irene, asante sana.
Mwalimu Kanuti, mimi naomba nikuite Mwalimu Kanuti.
Asante sana, hamna shida.
Nimekutambulisha vile ambavyo nakufahamu, lakini pengine ungependa wana SNS wasikie sauti yako huku ukijitambulisha vile ambavyo ungependa kutambulika.
Asante sana. Nadhani umejitambulisha vizuri kabisa. Naitwa Mwalimu Kanuti, mwalimu wa neno la Mungu kwa miaka 20 sasa. Na mafundisho yangu sana yanawalenga vijana wa vyuo vikuu wote, karibia vyuo vikuu vyote Tanzania, na mambo ya familia, ndoa, mchumba, vijana, ndio masomo yangu nalenga pale. Lakini pia kama ulivyosema ni mwalimu wa chuo kikuu pale Ardhi University, nadhani na umepita pale, mwanafunzi wangu.
Yeah, sure, kabisa kabisa.
Na pia ni mtaalam wa masuala ya mazingira, EIA expert, environmental expert, kwa nafanya mambo ya mazingira pia. So nadhani huo ndio utambulisho wangu mfupi. Kwa hiyo umeweka vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Karibu sana Mwalimu Kanuti.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo kwenye hapa nimekunukuu ili watu waweze kupata picha ya ukubwa wa hichi kitu tunachoenda kuzungumzia.
Yeah. Yes.
Unasema wanawake hawahitaji nafasi nyingine zaidi ya Mungu aliyowapa. Nikawa natamani kujua hii tulikwama wapi?
Oh, asante sana Irene. Lakini kabla sijaendelea nipende kuwapongeza kwa kazi kubwa sana SNS ambayo mnafanya.
Asante.
Kipindi chenu kimekuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii. Watu wengi sana wanapona, watu wengi sana wanabarikiwa. Kwa hiyo nipongeze management nzima pamoja na wewe Irene kwa kazi kubwa ambayo mnafanya.
Nashukuru.
Na I'm humbled kuweza kukaa kwenye hichi kiti. Wamepita watu wengi sana wakubwa hapa mbalimbali, wameongelea mambo mazito kwenye jamii na kwa kweli yanabadilisha watu.
Yeah.
Kwa kweli hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Asante sana. Irene, hii mada Women Identity Crisis, labda nielezee kwanza ilitokea wapi mpaka na mimi nikaanza kuifuatilia kwa undani. Sababu ni tatizo kubwa kama ulivyosema ambalo lipo ndani ya jamii sasa hivi. Ilianza, niliangalia katuni. Kuna cartoonist mmoja maarufu Tanzania anaitwa Masudi. Alitoa katuni mbili zikifuatana mwaka 2022 kama sikosei. Katuni ya kwanza aliitoa toroli, nadhani ndugu zetu watasaidia kutuonyesha hapa. Toroli, tunajua wote toroli mbele lina tairi, Alafu akachora mume na mke wako kwenye ile tairi la mbele. Alafu toroli lina mzigo. Akaacha pale. Yeye huwa atoagi maelezo. So akaacha jamii itafakari.
Yeah, sure.
Sasa mimi kwa sababu ya ualimu wangu wa masuala ya ndoa anavyofuatilia na jamii kwa ujumla, nikamuelewa kwamba anaonyesha kwamba huu ni mzigo, toroli ili liweze kwenda anahitajika mmoja, aidha ni mwanaume au mwanamke, arudi nyuma asukume lile toroli ili liweze kwenda. Kama wote wataamua wakae kwenye ile nafasi moja ya pale mbele, manake ule mzigo kama ni familia kama nini itastuck pale milele. Baada ya siku mbili tatu akatoa nyingine. Masudi huyo akatoa ingine pikipiki. Pikipiki na matairi mawili, hii bodaboda. Alafu kuna tairi la mbele akaandika mume, tairi la nyuma akaandika mke. Alafu akaandika sasa, hiyo akatoa maelezo kidogo, akaandika tu akasema huyu mke kwenye tairi la nyuma anasema nataka kuja huko mbele. Kwa hiyo anamwambia nataka kuja huko mbele.
Mbele.
Alafu huyu mwanaume aliyoko mbele ikawekwa question mark. Hapo ndipo lilipokuja hii idea ya women identity crisis. Na nadhani hiyo ndio message ambaye Masudi alikuwa anaileta kwenye jamii, kwamba kuna mgogoro wa kujitambua kwa upande wa wanawake. Kwenye ile picha ya kwanza ya toroli inaonekana sasa, sijui ni mwanaume au nani alitakiwa akae kwenye kusukuma, lakini wote wakawa kwenye tairi la mbele, aliendi.
Kwenye kusukuma. Kwa hiyo toroli aliendi.
Hii picha ya pili, huyu mwanamke anaona kwamba hii nafasi alionayo ya nyuma haifai, labda ni inferior, anataka ile nafasi ya mbele, na huyu mwanaume anabaki na question mark. Sasa mimi nikasema, kwa uelewa wangu, hilo ndio tatizo ambalo lipo sasa kwenye jamii. Ni kama vile wanawake hawaelewi nafasi zao. Kuna mgogoro wa kujitambua, mgogoro wa kufahamu position ambayo Mungu alishawapa, na nitaielezea. Na huu mgogoro, Irene na mtazamaji, haujaanza leo. Ukiangalia toka mwanzo wa uumbaji, Mungu alimuumba mwanaume, akamuumba na mwanamke.
Na mwana.
Mwanaume aliumbwa akakaa kwa muda fulani, akapewa kila kitu bustani na nini, mwanamke hakuwepo. Akaja akaletwa mwanamke. Mwanamke, shetani alipokuja alimwambia maneno haya. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowaumba Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya mti wa bustani? Mwanamke akajibu, hapana, Mungu amesema matunda yote ya mti wa bustani tuweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya amesema tusile, kwa sababu siku tutakapokula tutakufa. Shetani akamwambia, hakika hamtakufa. Sasa sikia identity inakuja wapi? Akamwambia hakika mtakufa, kwa sababu Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti wa mema na mabaya mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Anachomwambia mwanamke, kuna kitu Mungu anawaficha. Kuna kitu Mungu amewafichia nyinyi. Mpo bora, lakini kuna kitu amekificha. Mtakuwa kama Mungu. Ukisoma nyuma sura ya kwanza, kwa wale wanaosoma Biblia wanaona kabisa Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa sura na mfano wake.
Wake.
Kwa hiyo shetani anakwenda kuattack identity ya mwanamke, ya mtu. Anamwambia mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo sasa hivi nyinyi hampo kama Mungu. Mgogoro kawa hapo. Na mnajua kilichotokea. Akala, akampa na mume wake, akala. Mgogoro ukaanzia pale. Ugomvi ukaanza wa ndoa pale pale. Wakaanza ule uchi ukatolewa, wakaanza kujiona wako uchi, wakaanza kujificha, ugomvi ukaja. Adamu anamwambia umekula, Mungu anamuuliza Adamu umekula tunda? Anasema huyu mwanamke ulionipa.
Ni huyu mwanamke ulionipa
Ugomvi ukaanzia pale baada ya kufunguliwa macho.
macho.
So identity crisis ilianzia pale. Sasa nikulete kwa Yesu, Agano Jipya. Shetani alipokuja alienda vile vile kama alivyoenda kwa Adamu. Kwa mwanamke akaenda akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yaambie mawe haya yawe mkate.
Mkate.
Angalia hilo swali, ikiwa Wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake anamwambia nini? Wewe sio mwana wa Mungu. Wewe sio, yani wewe sio mwana wa Mungu. Ikiwa ni mwana wa Mungu. Kwamba kwa hiyo ndio utaona mambo, ikiwa wewe ni mwanamke, ikiwa wewe ni mwanamke lazima ufanye hivi. Ikiwa, kwa hiyo ana attack identity. Yesu akamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Akaenda swali la pili, akamwambia, shetani alipoona amesema imeandikwa, akamwambia hivyo, ikiwa ni mwana wa Mungu jirushe, Mungu ameamuru atakutu. Yesu akamwambia tena imeandikwa. Sasa tunaona Yesu akashinda hilo mgogoro wa kiidentity kwa sababu alitambua position yake iliyomleta hapa. Kwa kweli mimi ni mwana wa Mungu, sihitaji kumjaribu Mungu, position aliyonipa Mungu ni hii. Sasa hapo hapo tukija sasa kwetu, kwa nini nikaita women identity crisis? Hii empowerment ambayo tunaisikia women empowerment, mimi inaweza ikawa ni nzuri na imekuja kwa maana nzuri, lakini imeleta mgogoro, imezidisha mgogoro mkubwa sana ndani ya jamii. Kwa sababu huyu mwanamke, ukimwangalia mwanamke wa zamani, niongelee mwanamke wa miaka 20 labda nyuma iliyopita, au sisi tulivyolelewa wazee wetu wa zamani. Mwanamke wa zamani alikuwa, nitanukuu vizuri, nitabalance ya mambo, alikuwa ni mama wa nyumbani.
Yeah.
Si ndio? Mama wa nyumbani analea watoto, heshima kwa mume, anafanya majukumu yote ya nyumbani. Ndio watoto tumetoka huko. Wanawake wa sasa hivi, sisemi kwa ubaya, nitabalance vizuri kama nilivyosema, ni msomi,
Of course.
ana pesa yake, ana elimu, anaweza kuwa na exposure kuliko mwanaume, alafu amefundishwa haki sawa, anaileta nyumbani. Kwa hiyo wanaume wengi wa sasa hivi wako kama hiyo picha ya pili niliyoisema hapo ya mshangao, question mark. So vijana wanaoa sasa hivi, akiingia kwenye ndoa anakuta mbona sio hichi ambacho, mbona kama huyu amechukua nafasi yangu, mbona kama ile heshima haipo, mbona kama yani yuko frustrated. So wanaume wengi wa sasa hivi walioingia kwenye ndoa, wengi, asilimia kubwa wako frustrated, wana hasira, hawaelewi mambo yanakwendaje. Mbona baba yangu hakuishi hivi na mama, mbona sasa. Hiyo ni crisis ambayo of course ipo, men identity crisis pia ipo, lakini kubwa sasa hivi ipo ya wanawake. Sasa reaction sasa ambazo zinakuja kwa wanaume kuataki hichi kitu ndio mbaya, zinatofautiana, inategemeana na mwanaume alivyo. Sasa reaction tunaziona, tunaona isolation, wanaume wanakataa majukumu, wengine wanaingia kwenye ulevi, wengine wanapiga,
Hadi kuua.
hadi kuua.
Yeah.
Nitaelezea hivyo, wanapiga hadi kuua.
Yeah. Yeah.
Wengine ndio unaona sasa hivi tunaona umeongelea pia hapa sana habari ya single mother. Wengine wanaona sasa ile anamwacha mtu anakimbia, mwingine anaingia kwenye madawa, mwingine sasa. Hizo zote ni negative reaction towards these changes ambazo zimekuja kwenye hichi kipindi. Madhara yake ndio hayo tunaona kwenye jamii sasa hivi. Tunaona mauaji. Sijui kama kuna siku utafungua gazeti au utasikiliza taarifa usione mauaji ya wanandoa. Sijui kama kuna siku utasikia taarifa usione mume sijui kamkatakata mapanga mke wake. Mpaka serikali imechanganyikiwa. Juzi juzi waliitisha kamati kuanza kuchunguza nini shida, haya matukio mbona yamezidi kwenye jamii. Kuna crisis ambayo haikuwepo miaka michache iliyopita, imeletwa sasa hivi na mambo ya empowerment na mambo kwamba nyinyi ni bora na mambo ya 50-50 ambayo hayakuwepo. Ndio nikasema pale kwenye semina, mwanamke alivyo, na nitaelezea mwanamke alivyoumbwa, nafasi yake inamtosha, ni kubwa kabisa, tofauti na wanaume, hahitaji 50-50. Tunapoanza kutafuta 50-50, kwanza tunamuumiza huyo mwanamke alivyo yenyewe, hamna 50-50 kwa sababu yeye ni bora zaidi. Si kama nimeiweza kuiweka vizuri, ndio mgogoro naoelezea ulianzia hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hata hizi negative reaction tunazoziona sasa hivi za mauaji na za nini, tatizo ni hiyo identity crisis. Niendelee.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikawaambia hivyo. Sasa nilipata nafasi pia siku ya wanawake duniani kwenda kuongea na wanawake wa NSSF, ilikuwa inaitwa NSSF Ladies Night. Nilipewa dakika 10 niende kufundisha pale. Niliongea, nilimzungumzia mwanasaikolojia mmoja anaitwa Golden ni Mwingereza. Alisema maneno haya. Nitatafsiri, ameongea kwa Kiingereza lakini nitatafsiri kwa Kiswahili. Amesema hivi miaka ya nyuma kidogo. Alisema wanawake wanajidanganya, anasema wanawake wanajidanganya kutafuta 50-50. Wao wamekuwa bora siku zote na hivyo ndivyo walivyo. Akasema hivi. Ukimpa mwanamke mbegu, hakurudishi mbegu. Anaichukua ile mbegu uliyempa, anaibeba kwa miezi 9, alafu anakurudishia mtoto. Huo ndio uwezo alionao mwanamke ambao mwanaume hana. Akasema ukimpa mwanamke tabasamu, anakupa moyo wake wote.
Kweli kabisa.
Ukimpa mwanamke nyanya, vitunguu, na whatever, na mboga mboga zingine, anakuletea chakula. Hakuletei kile kitu kilivyo. Ukimpa house, ukamjengea nyumba, anakupa home. Chochote unachompa mwanamke anakichukua, anakiincubate, alafu anakimultiply, anakurudishia kikiwa kikubwa na bora zaidi. Amesema hivi. Akasema ukimpa upumbavu, ukimpa ujinga, ukimpa matusi, atayachukua vile vile, ataya incubate, alafu atakurudishia yakiwa makubwa zaidi.
Ni kweli kabisa.
Akasema kweli, akasema huyu ndio mwanamke amekuwa bora kuliko toka zamani, ndivyo alivyo. Ana uwezo alionao mwanamke mwanaume hana. So nakubaliana naye. Hizi 50-50 ambazo tunazitafuta, hii empowerment ambayo hatujui itaishia wapi, inakuja kumharibu mwanamke. Ndio inaleta frustration ambazo tunaziona ndani ya jamii. Kwa hiyo jamaa akasema mwanamke ni bora, na nakubaliana naye, ni bora. Vitu ambavyo position ambayo Mungu amempa mwanamke ni kubwa, hahitaji ingine, huhitaji ingine kabisa. Huhitaji kuwa atakuwa empowered kuja kuwa nani. Uwezo Mungu aliyouweka ndani ya mwanamke unatosha. Akisimama mwanamke kwenye nafasi yake, anabadilisha kila kitu. Hii empowerment imetoka wapi? Ndio ile ile, ikiwa ni mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mikate. Mungu amesema mtafunguliwa macho, kuna kitu anawaficha. Ndicho wanawake wanachoambiwa. Tafuteni haki zenu, mnaonewa, wewe umesoma, una kila kitu, mwanaume wa nini? Hizo zote ni mbinu chafu kutuletea mgogoro ambao tunaona. Na Irene nakwambia na mtazamaji, jamii haitapona kama tutaendelea na hii move. Kwa sababu mwanaume hata kubali nafasi yake ichukuliwe, hayupo hivi. Ukichukulia family mwanaume, angalia tu kama jogoo, wewe leta jogoo, jogoo, si una jogoo mmoja nyumbani, mimi naye mmoja, kuna siku mtu akaniletea zawadi jogoo, hatukulala, alipigwa usiku kucha. Sababu mwanaume position hizi Mungu alivyoziweka, wewe unapokaa kwenye nafasi yako na mimi nikakaa kwenye nafasi yangu, mwanaume ndio anaona kunakuwa na harmony.
Yeah.
Sasa hivi wanawake wanataka kuchukua nafasi za waume zao kwa sababu wana fedha, kwa sababu wana elimu, kwa sababu wana mali, kwa sababu wamesoma. Hakuna kitu kama hicho. Nafasi ya mwanamke iko pale pale na ni nzuri, haihitaji kupewa ingine. Haihitaji kupewa ingine.
Wow. Ngoja kwanza.
Au nimekuchanganya hili?
Sasa mwalimu, nimekusikiliza kwa uzuri kabisa na nimeelewa na nakubaliana na wewe kwa sehemu.
Yes. Yeah. Yes. Okay, kwa sehemu sawa.
Swali langu, kwa sababu sasa hivi tumeshatoka kwenye zama za zamani.
Yes.
Sasa hivi tuko pia kwenye ulimwengu wa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo huyu mwanamke nafikiri sasa kutokana na maelezo yako, hili swala la usawa ama 50-50 sijaona kama linafaa sana kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo sasa mwanamke usawa huu anafaa utumie wapi?
Sasa ndo labda wale wanayowafundisha wangeisema usawa upi, kwa sababu nadhani inaweza ikawa walioleta hiyo idea walikuwa sawa kabisa, inaweza ikawa, Ila the way ilivyochukuliwa. Mimi nimeona, nilikuwa nafundisha semina mjini siku moja, posta pale, wanawake watupu. Nikafundisha somo kama hili. Kesho yake nikawa nafundisha kitu kingine. Mdada mmoja yupo kwenye group la wasichana waliosoma sekondari. Akaniambia, mwalimu, ulichokuwa unasema jana kimetokea kwenye group. Dada mmoja akawatumia message akasema, akawaambia kama, akasema hivi, mimi nina elimu yangu, nina Kluger, na gari langu Kluger, ninajenga gorofa Kigamboni, nina elimu yangu, mwanaume wa nini? Alinisomea hiyo post, alinisomea hiyo message. Sasa umeona huyo mtu kuna maelezo ameyapata mahali ya hiyo empowerment. Sasa sijui hao waliokuja walilenga nini. Inaweza ikawa walilenga labda kumempower, inaweza ikawa ni ile urithi, si ndio? Wanawake wapewe urithi au kwenye mambo ya kazi ni sawa. Lakini inapokuja kwenye ndoa, kwenye familia, hiyo haiweka. Na watu kusikiliza, hata msikilizaga rais alisema siku moja kwamba akiwa nyumbani yeye ni mke, majukumu yale anayafanya kama mke, akitoka kwenda ofisini ndo anakuwa rais.
Ni rahisi. Yeah.
Sasa hicho ni kitu cha muhimu sana. Sasa mimi sijui, mimi naangalia hata chuo, naangalia wapi. Wakishakuja wanafunzi unakuta wanaitwa wanawake, wanaanza kuwa empower, msikubali kuonewa nyinyi. Na siku hizi imezidi sana, naisikia sana kwenye jamii kwamba mbona kila kitu mwanaume atakwambia nini? Si una nyumba, si una kazi, si una mali, si una elimu. Mwanaume sasa hatujui hiyo boundary yake iko wapi. Hatujui boundary yake inaishia wapi, kwamba empowerment itaenda mpaka wapi. Lakini kama itakuja kwenye familia, huu mgogoro tutaendelea kuona mauaji tunayoyaona, kwa sababu wanaume wana resist kile kitu. Sasa namna ya kuresist kama nilivyosema inatofautiana, inategemeana na hofu ya mtu ya Mungu alionayo, uwezo wake, makuzi yake. Sasa mwingine hawezi, reaction yake anapiga kwa sababu anaona mbona, ndio nikakwambia jogoo. Akiona mtu tunaanza kuwa sawa, anataka yeye ndio adominate pale. Akiona kuna mtu anaingia anampiga. Na hivyo hivyo hata nakwambia Irene, unapo kwa mfano mkikorofishana na mume wako nyumbani, usimfesi hivi. Ukimfesi hivi anakupiga. Labda umwangalie kwa pembeni, yani uongelee baba, yani ukimfesi hivi anaona tunafanana. Unaona tunafanana, kwa hiyo unaona anakupiga. Anakupiga kabisa. Hata kama ameokoka amefanyeje anakupiga, kwa sababu yeye ni simba, ile ana territory ile ni ya kwake. Territory ile ni ya kwake. So empowerment inaweza ikafanyika kumsaidia kuna sehemu wanawake wasomeshwe. Hizo sawa. Kama ni hizo, kama Irene empowerment ni hizo, it's very okay. Wasomeshwe, nao ni watu kama watu wengine. Wapewe fursa kama watu wengine, warithi mali kama watu wengine. Hiyo ni sawa. Lakini hii inayoletwa kwetu, hii iliyokuja kwetu, kuna crisis ile ile ya Adamu, Eva, ile ile ndio inakuja sasa hivi. Na mwisho wake ni mbaya.
All right.
Mwisho wake ni mbaya.
Haya, mwalimu, kwa hiyo how do we go about it?
Sasa hapa ni lazima turudi kwenye kusudi. Nilisoma kitabu cha marehemu mmoja, mtumishi mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Dr. Myles Munroe.
Yeah.
Mwaka 2008. Aliandika kitabu kinasema Understand the Purpose of Women, alafu na kingine Understand the Purpose of Men. Kiswahili chake elewa kusudi la mwanaume, la mwanamke, na elewa kusudi la mwanaume.
Kusudi la mwanamke. Mwanaume.
Kwenye kile kitabu kilinisaidia sana. Kusudi, na akasema hivi, nitaunukuu mstari: when purpose is not known, abuse is inevitable.
Abuse is inevitable.
Kama kusudi halitajulikana, lazima utaki abuse hicho kitu, utakitumia vibaya hicho kitu.
Takitumia vibaya. Exactly.
Kwa hiyo kutokujua kusudi la mimi kuumbwa mwanamke, mimi kuumbwa mwanaume, lazima tuta abuse hiyo position, hiyo nafasi. Ndicho tunachokiona. Hiyo abuse ya nafasi ya mwanamke ambayo inafanyika ndani ya jamii ndio itapelekea hayo yote. Kwa hiyo tufanye nini? Lazima turudi kwenye kusudi la Mungu kutuumba sisi. Na akasema vizuri Myles Munroe, anasema if you want to know the purpose of a thing, never ask creation, ask creator. Kama unataka kujua kusudi la kitu, usimuulize
Mtu.
mtu, uliza aliyekiumba. Sisi ndugu zangu tumeumbwa na Mungu.
Yeah.
Ndio ametucreate. Na alivyotucreate mwanaume na mwanamke tofauti. Position ambayo anaye mwanamke tofauti na alionaye mwanaume. Nimeongelea pale habari ya ujauzito. Ujauzito mwanaume hawezi kubeba.
Hata kwa kiboko.
Hata afanyeje.
Hata afanye.
Hiyo atafanya amebeba mwanamke. Sasa hiyo position tujue kusudi, turudi kwenye kusudi la sisi kuumbiwa. Kwa nini Mungu amewapa kwa nini Mungu amekuumba wewe mwanamke? Hiyo tukirudi hapo, mimi nakwambia hili ni migogoro itapungua. Kwa hiyo watu warudi kwenye kusudi, akina mama warudi kwenye kusudi, nafasi ya Mungu kukuumba. Na angalia kwa nini Mungu alimuumba mwanaume kwanza, na mwanaume akakaa, maisha yakaendelea. Alikuwa anaendelea na shughuli zake, alikuwa anaendelea na maisha, bustani ameambiwa itunze na kuilima, mwanamke hayupo. Alipoona sio vema huyu mtu akae peke yake, akamletea msaidizi. Sasa ngoja, akamletea msaidizi, helper. Sasa sisi wa Kristo, msaidizi, kuna Holy Spirit pia anatumika kama msaidizi. Msaidizi sio weak, sio inferior. Umeona? Msaidizi ni bora. Yaani Roho Mtakatifu tunaitwa kama msaidizi, ni helper, ni msaidizi, anatusaidia kwenye madhaifu, anatusaidia kuomba, anatusaidia, si ndio? Sasa mwanamke kachukua ile nafasi ya msaidizi. Hiyo ni position kubwa sana, kubwa.
Anayesaidia ndo mwenye kikubwa kuliko anayesaidiwa.
Kikubwa kuliko anayesaidiwa.
Kweli.
Sasa unaona? Sasa kwa nini jamii inataka kutuonyesha kwamba eti sisi nyinyi ni dhaifu, nyinyi hamna uwezo? Mungu amejua. Kwa hiyo position, turudi kwenye position kama msaidizi wa kusaidia. Kumsaidia nani? Mwanaume. Hicho ndicho kitakuwa suluhisho la migogoro yote tunayoiona. Mwanamke, turudini kwenye nafasi zenu mlizoumbiwa. Mungu alivyowaumba hivyo hakukosea. Ameweka kitu kikubwa sana ndani. Angalia, mpe mwanamke. Nawaambiaga watu hapa mimi ofisini kwangu, ofisi ilikuwa na mgogoro, department ilikuwa haijakaa vizuri, akaja mwanamke kwenye hiyo nafasi. Sasa hivi kumetulia. Kumetulia. Angalia hata nchi. Sasa tusiongee siasa, lakini angalia hata nchi. Kuna kautulivu fulani, kuna kaharmony fulani kamekuja. Huyo ndio mwanamke. Akipewa kitu anakifanya kizuri zaidi. Yuko vizuri. Mimi na support hizo empowerment, lakini zisije zinawabadilisha wasichana wengi wa sasa hivi. Angalia kwa nini mporomoko, mvunjiko wa ndoa ni mkubwa sana. Juzi walitoa ripoti ya bunge, wakasema ndoa 300 kwa Dar es Salaam zinavunjika, 300 kwa mwezi. Hilo ni jambo ambalo jamii lazima ishtuke. Ndoa 300 kwa mwezi. Na mimi crisis nikaenda mbele zaidi kuangalia.
That's a crisis.
Utakuta ni age 40 years kuja chini, 35 years kuja chini. Sio wazee wa zamani. Ni hii miaka ya 40, vijana miaka 40, 35 kuja chini. Nini kimetokea? Wamekuwa empowered na kuna uongo wanaambiwa kwenye magrupu kwamba mko sawa, usikubali akikutisha. Siku hizi unaambiwa ukitishwa tu kidogo, of course hatukata, lakini akifanya nenda kwako, nenda kwenu. Sasa kuna vitu hivyo vyote tunaviona vinatisha serikali, vinatisha kanisa. Na haya mambo yapo kote tunayaona ndani ya jamii. Tumeongea pale habari ya mauaji, tumeongea habari ya talaka, ndio usiseme talaka. Ukiangalia rekodi, nilikuwa naangalia jana rekodi ya 2016 mpaka 2019, wanasema, alisema waziri wa nchi akasema mambo ya ndani, anasema kati ya ndoa 400 wanapeana talaka kila mwezi. Ni mambo ambayo jamii na experience hatujawahi kuona. Huu mgogoro hatujawahi kuona. Ni kweli kama nilivyosema, kuna nafasi ya wanaume, labda tutaongea wakati mwingine crisis kwa upande wa wanaume. Hawasimami kwenye nafasi zao, hawasimami kwenye misingi walioumbiwa. Lakini mimi kwangu mimi ninavyoona, identity kubwa kwa sasa ipo kwenye empowerment. So hilo ni eneo moja la identity crisis, kutokujitambua. Sasa imeenda zaidi. Ukiangalia sasa, sijui kimetokea wapi. Unajua pale, unaona pale nilisema Adamu akasema nani, Eva nani, shetani akamwambia Mungu anajua siku mtakaye kula matunda ya mti huo mtafanana na kuwa kama yeye. Hiyo nikakwambia hiyo ndio crisis, si ndio? Unaona kuna kitu kingine, kuna crisis nyingine naona kwa Waafrika na wanawake ni kama vile kuwa mweusi ni vibaya. Sijui kama umeona hiyo. Yaani ni crisis, yani watu hawataki kuwa weusi. Nina picha hapa ningekuonyesha. Kuna mtu mmoja wanasema siku hizi vijana ukimtongoza au ukiongea na msichana kwenye Facebook au Instagram, Mkienda kukutana naye physically utajua kwamba ni yeye. Weusi, Irene, unataka kuonekana kama ni laana, kama ni kitu kibaya. Hiyo ni identity crisis. Weusi si dhambi, weusi sio ubaya. Kuna mwanamuziki mmoja, tutamtaja majina, lakini juzi alitoka hadharani, zikawa zinaonyeshwa picha zake akiwa enzi zile na sasa hivi, alafu akabadilika akarudia kama kwenye enzi ile. Kwa hiyo yupo hapo katikati, unashindwa kumuelewa ni mweusi ni mweupe ni vipi. Kwa hiyo akaanza kusema jinsi ambavyo alihangaika na hilo jambo la kulibadilisha sura. Hiyo pia ni identity crisis. Mwanamke mweusi kuna sura hivi natural kama ya kwako, ukiangalia hivi ni urembo, ni mzuri, lakini unaona watu hawajitaki, yani kama vile hawajitaki. Crisis nyingine ambayo naiona, watu hawataki maumbile yao.
Oh, hiyo.
Watu hawataki maumbile yao.
Yeah.
Hili ni janga tunaliona sasa hivi. Huwa nawatania vijana wa kiume, nawataniaga vijana zangu wa kiume, watoto wangu wa kiroho, mna kazi kwenye hii karne, kwa sababu wanasema siku hizi kuna makalio feki.
Yapo.
Yapo eh?
Ni kweli.
Kuna makalio feki kwamba alinitumia dada yangu mmoja yuko Uingereza, anafanya kazi kule, akanionyesha mzigo unavotua huku Dar es Salaam, makalio feki wanapewa watu, wanabadilisha shape. Ukiangalia surgery za matiti, watu wanafanya surgery za matiti kwamba yale ambayo Mungu amewapa hayatoshi, Nataka mengine.
Oh, ina mengi.
Yani haya, hiyo ni crisis, yani ni identity crisis.
Leo.
Ikiwa ni mwana wa Mungu, yani shetani anataka kuambia wewe sio mrembo ulivyo, Mungu alikosea, wewe ongeza kitu fulani. Kwa hiyo utaona matiti feki, makalio feki, nini
Yani hapo, yani vipo vingi mwalimu.
Wewe niambie, wewe ndio unavijua vingi. Kope feki, kucha,
Kuna kope, kuna kucha, kuna yani vipo vinywele, vipo vingi.
nywele vingi. Sasa kijana anaoa mtu, kampenda, anajua ndio yeye, anaingia kwenye ndoa, anakuta kumbe makalio anaweza katolewa, matiti sio yake, sura sio yake. Kuna ndoa hapo tena. Yeye alimpenda ile structure, si ndio? Alipenda ile figure. Na angalia social media ziko zimejaa zinaonyesha.
Yeah.
Kuna moja niliona juzi hapa wakati nafanya nani ya kuja hapa, dada mmoja namfahamu, alikuwa mwigizaji, ametuma post yake akasema unataka shape kama hii? Anasema wanawake wote wazuri wa mjini wako na shape hii, kama na nitakushangaa sana kama utakuwa na shape nzuri. Nenda katembelee hii website na wewe utengeneze shape. So hiyo ni crisis ambayo pia tunaiona ndani ya jamii. Wanawake hawajikubali, wamekataa ule uasili. Hatujaambiwa ujirembe, hatujaambiwa, hujakatazwa ujirembe, lakini kwa nini unajibadilisha mpaka mwili? Ni matusi kwa Mungu. Maana yake unamwambia Mungu ulikosea, hiki kiuno changu ulikosea kukitengeneza, haya makalio yangu uliyakosea, matiti yangu uliyakosea. Mwisho ndio tunaona makansa. Sasa mimi sio daktari, lakini watatuambia consequences ya hayo madawa ambayo yanatumika ndani na wanawake. Hizo zote ni crisis. Wanaume, of course kuna wanaume sasa hivi nao wanajiremba, wanafanyaje, lakini crisis kubwa sana ipo kwa wanawake. Identity crisis, kwamba wewe, mimi sio mzuri, hili umbo langu sio zuri.
Crisis.
Watu wanaenda mpaka sijui Uturuki, mpaka wapi, wanabadilisha kila kitu ili wafanane sio labda na mtu gani. Hayo ndio ninayoongelea crisis. Tunamtukana Mungu kwamba Mungu alivyotuumba amekosea. Weusi, sijui nani katuambia kwamba weusi ni laana, sijui nani katuambia kuwa mweusi ni vibaya, sijui imetokea wapi kwamba wote tuwe weupe, wakati ukiangalia natural msichana wa Kiafrika hivi, sasa unamuona mtangazaji wangu hapa safi mzuri, yuko natural, safi, umependeza.
Yeah.
Sasa mtu anapaka anapaka, unashindwa kumuelewa ni mtu, ni jini, ni nani. Hizo zote sasa wakiingia kwenye ndoa, vijana wanachanganyikiwa, wanamkuta ule uhalisia sio wenyewe.
Sio wenyewe.
Mtu anaanza fake sasa hiyo yote ni identity crisis. Tunamfanya Mungu ametukosea kutuumba, lakini Mungu alivyokuumba kakuumba mzuri. Mwanamke akipendeza tu akavaa vizuri akatengeneza nywele zake vizuri, ni mzuri. Yeah, naturally ni mzuri. Mtoto wa Kiafrika. Sisi tumeambiwa sijui na nani kwamba uwe weusi ni mbaya, nyinyi mkiwa weusi ni wabaya, hamfai.
Wow, hizo ni crisis za kwetu. Kwa kweli we need to talk about crisis za wanaume as well.
Yeah. Tutaongea wakati mwingine.
Ili kubalance. Maana yake hapa naweza nikachukiwa mimi.
Sawa, hamna shida. Hamna shida, tutabalance.
Inabidi tuje na wanaume kidogo tuchakate mambo, maana yako mengi huko. Lakini leo sawa, acha dawa ingie.
Hakuna shida.
Acha tuendelee kupona.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu, how do we go about? Tunafanyaje sasa hii crisis tumeikubali? Kweli ipo. Na hivyo vitu tunaviongea tunaviona live, wala hatuhitaji kutumia darubini. Watu wana makalio, watu wana maziwa wamebadilisha, kucha siku hizi ziko hadi huku.
Yes.
Yani nywele ziko, tuko, yani we are somewhere hanging. Sasa we don't know which is which.
Yeah.
Hatujui twende wapi. Tuko katikati. Kwa sasa tunafanyaje? Ndio tuko hapo.
Yeah, ndio vile vile kama nilivyosema, ni lazima wanawake watambue thamani yao. Wajitambue thamani yao. Mimi kwa kweli inaniumiza sana ninavyoona mwanamke wa Kitanzania au wa Kiafrika anafanywa kama ni chombo. Na hii nadhani wanajidhalilisha wenyewe, sijui. Yaani anafanyika kama chombo. Wewe angalia hata tangazo la biashara. Tangazo tu lazima awekwe mwanamke yuko uchi. Yaani anakuwa sasa sijui alishushwa thamani nani sasa hapo sijui wao ndio wamesababisha wajishushe thamani au wamesababisha jamii. Yaani ni kama anakuwa kama chombo hivi cha biashara. Angalia kwenye mziki, wanaume wanavaa suti vizuri kabisa na tai safi, raba safi, mwanamke anakuwa uchi, matiti yako uchi, viungo viko uchi, ila wanaume wamevaa smart. Wanawake lazima watambue thamani yao. Wanawake ni wa thamani. Tunawasema wazungu na nini na nini, lakini at least huwa wanajithamini. Mzungu hawezi kuweka nani yake wazi, matiti yake wazi. Wanathamini mwili. Wanawake wanatakiwa uthamini mwili wao. Nawaambiaga vijana, sio kila mwanaume aje akuguseguse akuchezee. Huo mwili ni wa thamani, ni bidhaa adimu mwanamke. So lazima wanawake wote mnayenisikiliza, nimesema ninyi ni wa thamani, ninyi ni bidhaa adimu, sio bidhaa ya kuchezewa na kuzalilishwa. Na hii inatokana nadhani na ndio hiyo hiyo crisis, sisi wenyewe kuto, nyinyi wenyewe kuto, siseme sisi kwa sababu mimi sio, nyinyi wenyewe kuto kujitambua uthamani mlionao. Wanawake ninyi ni warembo, ni wazuri kiasili, ni maua kwa wanaume, ni warembo hata msipoongeza kitu kingine chochote. Ninyi ni warembo, ninyi ni wazuri, si ndio? Beautiful, eh?
Yeah.
Beautiful. Alafu ninyi mna nguvu kubwa sana ndani yenu. Hizo nguvu.
Hiyo ndo mimi nataka nijue.
Hizo nguvu ukisoma Biblia utaona kuna watu walileta mapinduzi. Sio wanawake wengi kwenye Biblia. Ukisoma hata Gideon, kipindi cha Gideon Waamuzi, utaona kuna wanawake hawakutumia vita. Angalia kina Esther, walitumia uzuri wao tu kubadilisha mauaji ambayo alikuwa anataka kufanyika kwa Wayahudi. Beauty akaitumia kuleta mapinduzi. Angalia yule aliyosababisha Samson auliwe, Delilah, alitumia nguvu ya ushawishi ambayo hiyo mmepewa wanawake, nguvu ya kushawishi.
Delilah. Tayari.
Angalia mwanamke mmoja anaitwa Abigaili kwenye Biblia. Yeye aliolewa na mwanaume korofi, mwanaume mlevi, lakini alitumia hekima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yake ya kubadilisha yale mambo ambayo vita ambayo ilikuwa inakuja kufanyika kwenye nchi. Huyo ndio mwanamke ambayo Mungu alimkusudia, sio huyu ambaye anakuwa fake kila kitu. Mwanamke ana nguvu, hizo nguvu ziko ndani ya mwanaume, ziko nguvu ziko ndani ya mwanamke.
Mwanamke.
Wanawake wana hekima ya kufanya mambo, namna yao kufanya mambo iko ya hali ya juu sana. Mungu ameweka huo uwezo ndani yao. Wanawake wamepewa uwezo wa kufanya multitask, si ndio? Anagusa, anaweza kaa ananyonyesha mtoto, huku anapika, huku anaongea na simu, huku anafanya hichi. Huo uwezo wamepewa. Mwanaume hatuna. Akiconcentrate na kitu kimoja mpaka akimaliza hicho kimoja.
Ndio hicho hicho mpaka amalize.
Huo uwezo amepewa mwanamke. Wanawake mna akili.
We.
Mna akili nyingi kabisa, hamuhitaji hata zingine za kuambiwa nini. Mnaweza mkaleta mapinduzi makubwa bila kuanza kusema sijui nitafute msaada, sijui hiyo nguvu Mungu aliiweka ndani.
Mm.
Huo ushawishi ndio ile msaidizi sasa. Alijua mna kitu.
Mm.
Huyu mwanamume bila nyinyi hawezi.
Mhm.
Tumieni huo ushawishi vizuri kuwasaidia. Na wanawake wanajitambua hivyo, wanafika mbali. Na ndio maana nilikwambia hata wewe utafika mbali.
Mhm.
Sasa umejitambua na kumbuka toka ulivyoanza. Kwa sababu una ushawishi, mna nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani yako.
Mm.
Busara, kila kitu Mungu ameweka ndani yenu. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake, huu uwezo mnao, msikubali kujishusha thamani.
Mm.
Ninyi you are too expensive, ninyi ni wa gharama, mna gharama, mnajisababisha nyinyi wenyewe, mnasababisha mwanze kudharauliwa.
Mm.
Ukisimama mwanamke kwenye nafasi yako, hakuna mtu atakudharau. Sasa wewe unajiuza, yani mwili unaonekana kama biashara, wewe unakaa uchi, wewe watu wanaona tukichezee ni kama bidhaa, lakini sio original purpose ya Mungu kwa mwanamke. So Irene na wanawake wote wananisikiliza watambue, warudi kwenye kile kitu, purpose ya Mungu kuwaumba hapa duniani. Wajitambue, waachane na hizi identity crisis za kujiona wao hawafai, wao ni wabaya, wao sio wazuri, wao hawana uwezo, wao hawana nguvu kama watu wengine, sura yao ni mbaya. Huo ni uongo wa kwenye social media, huo ni uongo wa magharibi labda huko, ambao umeletwa hapa ili tuanze kujikataa. Ukifanya haya mambo niliyosema, hizi crisis zingine za maumbile za nini, baada ya miaka ukishakuwa mzee miaka 50 60, utaanza kuja kujuta. Huyo ndio kuambia amejibadilisha sura, sasa hivi anajuta. Ni mwanamuziki mkubwa, nadhani mmemfahamu, analalamika sasa hivi kwa nini aliyafanya yale mambo. Utaanza kuja kupata kansa ambazo hazina maana kwa sababu tu ya kutokujikubali. Jikubali mwanamke jinsi ulivyo.
Wow.
Wewe ni wa thamani, wewe ni bora, una akili, mna nguvu, mna uwezo wa kuleta mabadiliko yoyote yoyote. Mwanamke ukimweka kokote anaweza kaleta mabadiliko yoyote, hahitaji hata, wanasemaga hata wenyewe wanakataza, wanasema sijui ukiniwezesha, si mwanamke akiwezeshwa sijui nini.
Hahitaji booster.
Niliona juzi wakakataa mmoja akasema no no no, sisi hatuhitaji kuwezeshwa. It's true.
Mhm.
Uwezo
Tumekuja tumewezeshwa tayari, yani tumekamilika.
tayari mko, mmekuja hapa duniani mpo packed. Tena Mungu alipokuleta tayari alijua huyu Irene ana kitu nimekiweka ndani mwake.
Mhm.
Na akakupa msaidizi mume, akakupa mume wa kumsaidia, tayari ana uwezo.
Mhm.
Unajua nikwambia Irene, sorry, kile kitendo tu cha kuweza kubeba mimba,
Mhm.
hakuna kitu mwanamke hawezi beba. Hakuna. Ile kubeba mimba miezi 9. Nime experience mimi kwa mke wangu juzi juzi hapa, nimepata na mtoto mdogo.
Yeah.
Ile miezi 9, wanaume nilimsikia sio nani anasema ukimpa mwanaume mimba siku 2 nadhani angeitupa. Siku 3 4 angetupa. Lakini mwanamke anabeba miezi 9, hana hamu ya chakula, hana hamu ya chochote, lakini amebeba kile kiumbe. Jana kuna mtu alikuwa anaonyesha picha moja ya mtoto amezaliwa ana shida ya ubongo kakubwa, mume kakimbia, kamwachia mwanamke, kamleta ule mtoto, anamwambia baba mchukue huyu, mume kamkimbia.
Mm.
Mwanamke hamtupi mtoto. Ule uwezo Mungu ameweka ndani ya mwanamke, kitendo cha kuweza kubeba mimba, mwanamke anabeba chochote, anabeba chochote.
Mm.
Ule uwezo wa miezi 9 kubeba mimba, mwanamke anabeba chochote. Huo uwezo mwanaume hajapewa. Haki sawa ipi tena sasa? Si mnajishusha thamani?
Mhm.
Hizo empowerment, kutafuta haki sawa, mnajishusha thamani. Ninyi ni bora, sisi hatuwezi. Mwanaume angalia, anazaa mtoto kabisa, anaona mtoto ni hajisikii vizuri, ana upungufu wa ufahamu na nini, anamwacha mwanaume, anakimbia, anamwacha mwanaume. Mwanamke hawezi kutupa mtoto, huyo ni kokote, atambeba mtoto wake. Tuna wamama vichaa tunaona barabarani, wako na watoto wao, wako na watoto wao, hawatupi mtoto.
Mm.
Huo ni uwezo ambao Mungu ameuweka kwa mwanamke, kwa mwanaume haupo, upo kwa mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa tunapoanza kutolewa na watu wa magharibi kututoa kwenye zile nafasi zetu, ndio hiyo frustration ambayo tunaiona ndani ya jamii. So lazima tufanyeje? Mwanamke, rudini kwenye nafasi yenu.
Oh yeah.
Jitambueni nyinyi ni akina nani.
Mm.
Tambueni uwezo mlionao wa kiasili ambao Mungu ameweka ndani mwako. Asije mtu akakununua eti anakuhonga kwamba au asije ndio ni kusaidiana, lakini sio kuhongwa, ni kusaidiana. Huo uwezo mnao.
Wow. Nataka tumalizie hapo kwenye swala zima la empowerment. Mimi nafikiri kwa uelewa wangu, hii empowerment labda ilikuja kwa ajili ya usawa labda katika workplace, marketplace, yani usawa kwenye sehemu za kazi, kwa sababu kule mwanamke anatakiwa hakae sawa sawa na mwanaume, kwa sababu tunapoajiriwa tunaajiriwa kwa uwezo, sio kwa sababu ni mwanamke au kwa sababu ni mwanaume.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes, sawa kabisa. Yes. Sawa kabisa.
Kwa uelewa wangu mwalimu, mimi nadhani hii empowerment haikuletwa kwa ajili ya taasisi ya ndoa, kwa sababu huku inaharibu.
Yeah.
Lakini kwenye masuala mazima ya kazi, mwanamke hatakiwi kudogodeshwa
Ni sawa, nakubaliana na wewe.
huko kazi, yani huko nje, lakini akirudi ndani ajue majukumu yake na nafasi yake.
Sawa, naweza nikaisema pia kidogo, si nijibu kidogo. Yaani uko sahihi. Lakini sijaongelea hapa issue ya malezi. Nadhani tunafahamu pia kuna mgogoro mkubwa sana wa malezi sasa hivi. Swala la ukiangalia takwimu za juzi tu kwamba ulawiti wa watoto wa kiume, kwa nasema gazeti la Nipashe juzi, wanasema matukio 20 yanaripotiwa kila wiki, watoto wa kiume wamelawitiwa.
Yeah.
Tukiangalia masuala ya ushoga yanayoongelewa, haya yote yameporomoka kwa hali kubwa, kwa sababu baba anatoka nyumbani saa 11. Najua kuna swali litakuja nitalielezea. Baba anatoka saa 11, mama anatoka saa 11 au saa 12 kwa sababu ya ubize wa mji wetu. Watoto hawana muda na mzazi Jumamosi mpaka Jumapili. Mimi nafanya semina za watoto wadogo pia, na waulizaga maswali, kuna changamoto gani ambazo mmepitia? Ukiangalia Instagram utaona mania watoto, changamoto gani mmepitia? Majibu ninayoyasoma yanasikitisha. Hii ni kwa sababu najua mimi mwenyewe mke wangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi, ila kama jamii lazima tufikiri upya. Sisemi waache kazi, lakini lazima familia iangalie namna ya kulea familia. Ukiangalia kiasili aliyopewa kazi, sasa hapa labda nitashambuliwa, lakini naongea kiasili, aliyopewa kazi ni mwanaume.
Kufanya kazi.
Kazi alipewa mwanaume, mwanamke amepewa familia, na ndio maana uko family oriented.
Safi. Oh yes.
Yaani mtoto, mume, nini, ukirudi hiyo amepewa mwana kiasili. Na naweza nikasema kuna watu mpaka sasa, kuna madini fulani na kuna nchi wanawake hawaruhusu kufanya. Hata Tanzania hii wanawake hawafanyi kazi. Sasa hiyo sio kumsababisha kumfanya mwanamke awe inferior, lakini kiasili, naongea asili. Mimi sisi kwetu tupo 11. Baba mmoja mama mmoja. Mimi mtoto wa 8. Wanaume 6, wanawake 5. Nimelelewa na mama. Baba alikuwa anafanya kazi, mama hafanyi kazi. Si tumelelewa na mama. Baba alikuja kuondoka, of course akarudi. Tumelelewa na mama nyumbani, watoto 11 na mama mfanya kazi. Sasa siku hizi tuko busy kutafuta pesa. Irene anatafuta pesa, mume wake anatafuta pesa. Wanakuja saa 11, wana watoto. Watoto hawajui wanafanyaje. Hizo pesa tunazozitafuta zinaishia kuja kuwatoa kwenye madawa kulevya, zinasaidia kuja kwa rehabilitation hizo magonjwa. Kwa tuko busy na fedha, tunasahau familia. Sijasema tufanyeje, mimi naongea kiukweli inavyotakiwa. Hata jana nilikuwa natafakari na mke wangu, labda mimi kwa sababu shughuli zangu siko busy sana, naweza nikawa nyumbani, lakini malezi yameporomoka kwa sababu mama anatafuta fedha na hizo fedha hazijai, lakini jamii, watoto wanaporomoka. Hali sio nzuri ya watoto kwa sababu mama hana muda na baba, hana muda na mtoto, yuko kazini anatafuta fedha, baba anatafuta fedha, watoto haijulikani, kashabakwa. Mdada wa kazi, tunasikia matukio hayo kila siku. Mdada wa kazi kamlisha nini, kamuua. Kiasili, naongea kiasili, najua mambo yamebadilika. Mwanamke alikuwa anatunza familia na nawajua mpaka sasa.
Ni mlezi.
Ukienda Asia ndivyo wanafanya, ukienda India ndivyo wanavyofanya. Mama yuko ndani. Of course kuna watu wanafanya kazi na nini na nini, lakini mimi sisemi tufanyeje. Mimi naongea kama crisis ambayo inaikumba taifa. Wanawake Of course kuna nafasi ya malezi tutapokuja kuongea kwa wanaume, wana nafasi yao.
Mm.
So unakuwa busy wiki nzima, mtoto hakujui.
Mm.
Jumatatu mpaka Jumatatu.
Mm-hmm.
Weekend tunaenda kuangalia mpira. Mtoto hamjui baba. Hamjui baba kabisa. Ada analipa bei ghali. Mimi nafanya simu na vijana nakwambia inaumiza. Hali ni mbaya ya jamii. Hiyo ndio tunakimbia, tunatafuta shekeli. Alafu huku ndoa zinafanyaje? Watoto wanaharibika.
Mm.
Kwa hiyo Irene, nakubaliana na wewe. Hii empowerment ilikuwa inatakiwa kwenye kazi.
Mm-hmm.
Lakini bado ukiangalia kiasili ilivyotakiwa iwe, bado kuna nafasi ya malezi ya mama kwa watoto. Of course na baba, lakini kuna nafasi ya mama malezi. Itakuwaje? Jamii lazima ikae chini itafakari. Jamii. Mimi kama na familia yangu tukae chini tutafakari. Kwa sababu hawa watoto tunasema dunia, tunasemaje wameharibikiwa, si dunia imefanyaje? Wametokea wapi? Wametokea kwenye familia. So kama tutawalaumu watoto wakubwa, wakulaumiwa sio watoto, wakulaumiwa ni wazazi.
Mm. Ni wazazi.
Hatujasimama kwenye nafasi zetu. Uliza, nenda sasa hivi uliza wanafunzi, walimu wa shule za sekondari watakwambia hali ni mbaya ya watoto.
Right. Kwa jamani, huyo ndio Mwalimu Kanuti, ametufunza mambo mengi sana, japokuwa hapo ulikuwa unaibua topic ya malezi.
Yeah.
Tuko hapo, tuko kwenye hiyo crisis sasa hivi. Baba anatoka, mama anatoka, watoto wanabaki nyumbani na dada. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipo, mlezi ni dada.
Yes, mlezi ni dada.
Mlezi ni dada kwa kweli. Na
Na usisahau mlezi ni dada, na dada hana uchungu na mwanao.
ni kweli kabisa, hana uchungu.
Usisahau hilo.
Ya, ndio maana anaweza akampa mafuta ya taa, anaweza akafanyaje, kwa sababu yani yeye anaona tu kawaida, anaona ni mtoto.
Yote. Yeah. Yeah.
Na usikute na huyo dada mwenyewe anakuwa ni mtoto as well.
Yes.
Well, yani that's what she knows best.
Yes.
Kwa hiyo tunafanyaje Mwalimu Kanuti? Hali mbaya kweli. Yani hapo umenigusa mimi kama mzazi.
Kama mzazi. Mimi jibu langu ni rahisi tu.
Kwa hiyo ni wanawake wakae nyumbani au yoyote anayeweza kupata hiyo nafasi?
Na mimi sitatoa jibu moja kwa moja. Mimi nitasema
Mm. Mm.
lazima familia zikae chini. Kama umebarikiwa mtoto, lazima mkae chini kuweka mikakati binafsi kutokana na mazingira yenu ya kazi.
Mm. Ya kazi.
Mweke mikakati binafsi.
Okay.
Kama Mungu amekupa baraka ya mtoto, maana yake kuna kitu anataka kitimie kwa huyo mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Dunia sasa hivi imekuja kutubadilisha, tuko spidi na kutafuta hizi pesa. Mimi nimekuambia mama yangu, tumelelewa na mama muuza mandazi na kilimo cha kawaida, tuko hapa.
Mm. Mm.
Hatukufa, hatukufanyaje. Sasa hivi wote tuna focus na fedha. Ni kama tunafukuza upepo ambao alisemaga Mfalme Suleiman. Akasema kujilisha upepo, na ni kwa sababu alitafuta vyote. Alafu akaja akakuta hamna kitu. Na ndivyo sisi tulivyo. Tunatafuta hizi pesa, hakuna muda wa mapumziko, hakuna muda wa vacation, usiku kukaa na familia, hakuna muda wa kuangalia watoto. Mwishoni unakufa na stress na nini, unawachia watoto shida. So Irene, kwa jibu lako na mtazamaji, siwezi kutoa jibu moja straight. Wewe, mimi na mke wangu tumeanza kukaa kujadiliana namna gani. Haiwezekani. Mke wangu mimi anatoka saa 12 kamili.
Mm.
Mimi at least kazi zangu naweza nikatoka saa 3, saa 4 nikarudi muda wote at least.
Mm.
Kwa hiyo nimeanza kumwambia lazima tuangalie. Mungu ametubariki huyu mtoto. Tutafanyeje? Haiwezekani wote hatupo. Haiwezekani. So kila mtu kutokana na level yao wakae chini waweke mikakati. Tutakapokuja Mungu akitupa neema tukaongelea habari ya mwanaume men Christ, tutaiongelea pia baadaye ili tubalance. Lakini wewe kama wewe, hii mada imekuja kwa sababu ulisema habari ya kutafuta fedha, dunia imebadilika.
Mm.
Ni kweli.
Mm. Mm.
Dunia inaenda, lakini pia familia zinashuka chini. Sasa ni uchaguzi, tunachagua nini?
Zinadidimia.
Kama ushike ujaze mafedha mabilioni alafu watoto waende chini, ndio mashoga, ndio manini, hiyo ni wewe sasa kaa chini.
Mm. Waharibikiwe. Yeah.
Ila mimi nimesema tu jamii itafakari.
Yeah.
Sina jibu moja straight.
Mm.
Ila mume na mke kaeni chini mtafakari, mtaleaje watoto wenu? Ni mmoja aache au vyovyote, mimi sijui.
Mm.
Hiyo mtadiscuss nyinyi.
Hiyo ni mume na mke mwalimu, lakini kuna ile ya kuzaa pamoja sasa.
Yeah.
Nayo inakuja hapo.
Kuzaa?
Pamoja. Hatujaoana lakini tumezaa pamoja. Ni wazazi. Umeona mtoto anakaa kule, huyu anakaa huku.
Sasa hicho nacho nadhani wataalamu wa saikolojia wanaweza kuelezea zaidi, lakini hilo nayo ni janga. Hilo ni janga la malezi, kwa sababu mtoto, kwa uelewa wangu, ili mtoto akue proper, Anahitaji sauti ya baba nyumbani. Huu shoga tunaouona sasa hivi, sauti nitakuja kuongelea nikipata, kama utanipa nafasi kwa upande wa wanaume. Sauti ya wanaume haipo tena kwa watoto wa kiume. Na hiyo ndio single mother. Mtoto analelewa na mama na yuko kule, baba hasikii sauti. Unajua zamani sisi tumekuwa pale, unaambiwa we mtoto wa kiume afanye hivyo, si ndio? Simama, unasikia sauti ya baba pale nyumbani. Ile ina authority kwa mtoto. Sasa mtoto anasikia sauti ya kike ya mama pekee, hajasikia sauti ya kiume. So anakuwa tabia, kila kitu ziko oriented upande wa mwanamke. Ukiangalia mpaka mavazi, mpaka wanachofanyia anaanza. Kwa hiyo wanakuwa usho, yani kwa ile spirit ni kama inaingia. So huyu kukaa kule, yote ni mgogoro shetani anaileta ili jamii tusipate jamii bora. So hata kama hamuishi pamoja mume na mke, hakikisha mtoto apate. Na kwa sababu sisi tatizo tofauti sisi na wazungu. Wazungu wakigombana wanagombana wao, hawagombani mtoto. Mtoto bado anapewa nafasi. Utaona wiki hii kakae kwa babako, au tukutane Mlimani City, unakuta wanakutana, wa mtoto anacheza pale, Tanzania wamerudia, wala wanacheza wanakunywa, lakini wao hawakipanga. Wakimaliza huyu anaenda zake, anaenda zake. Nafasi ya mtoto kwa wazazi wote wawili ni ya muhimu sana, ya muhimu sana.
Wow, ni mengi lakini muda umetutupa mkono. Jamani, ladies and gentlemen, huyo anaitwa Mwalimu Arbogast Kanuti. Yeah? Kwa hiyo hayo yote utayapata kama ukiweza kumfuatilia pia kwenye mitandao yake ya kijamii. Mwalimu huyu anaongea content hii mimi nimeipata kwa sababu namfuatilia kwenye Instagram yake pamoja na Facebook. Anapoposti, hata kama ikinipita basi namtafuta, naenda napitia, napitia, nachukua la kwangu linalonifaa. Naamini katika haya aliyoyazungumza kuna mawili matatu ambayo yatakufaa. Na yale ambayo umeona wewe kwako hayaendani na wewe basi unaweza ukayaacha hapa hapa. Una swali lolote, una issue yoyote na Mwalimu Kanuti, make sure unani DM ili arudi kwenye kipindi aweze kujibu maswali hayo. Kwa sasa hivi Mwalimu Kanuti nakupa nafasi ya kutoa social media handles zako. Mtu akitaka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupata vipi?
Asante sana. Social media zangu, Instagram ukiandika Kanuti_Arbogast utanipata, Kanuti_Arbogast, au ukiandika EV Evangelist ev.a.Kanuti utapata Instagram na Facebook, ev.a.Kanuti Instagram na Facebook. Yani hata Kanuti_Arbogast unanipata Instagram.
Alright. Kwa twendeni jamani tukamfuatilie Mwalimu Arbogast Kanuti, anaandika vitu kama hivi na ataendelea kuja hapa kwa ajili ya mada kama hizi. Hivi ni vitu vinahitaji ujasiri sana kuvizungumza. Nakushukuru sana kwa muda wako kwa kuangalia kipindi hiki cha Fix You. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Unaweza kunifuatilia Instagram, natumia Irene Kamugisha underscore kwa mbele. TikTok unatafuta kama Irene Kamugisha. Sijajua na mimi nitakuja kuwa na thread labda hapo baadaye, nikiipata mimi nitakwambia. Lakini nakushukuru sana, endelea kufuatilia vipindi vijavyo. Tukutane tena episode ijayo.